ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Wanadai viwanja itabidi arejeshe ili wanaokwenda kufanya kazi hiyo waifanye. Nadhani hilo itakuwa ni solution ya huko. Nakushukuru ndugu zangu wana Kirumba, kwanza niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Tuko nje ya muda, lakini tutajitahidi kwenda kwa spidi. Niwashukuru wale wote waliopata fursa ya kuongea, lakini niwashukuru pia wataalamu ambao wamepata fursa ya kujibu hoja, japo zingine pengine hazikujibiwa moja moja. Na kwa swala la ardhi, pamoja na kuagiza hao watu nani hiyo kampuni iweze kusimama na iweze kuendelea, naagiza pia kamishna na timu yako, ratibu watendaji katika manispaa ya Ilemela wapate wiki nzima ya kuja kusikiliza kero za ardhi na wazipatie majawabu zote, kwa sababu ni kitu ambacho haiwezekani. Jimbo ninalotoka mimi, migogoro maeneo mengine natatua, alafu kwangu haishi, haiwezekani. Na wale wanaovamia na kujenga bila utaratibu, naomba pia muache, kwa sababu ukikiuka taratibu usifikirie kwamba sasa mbunge ndo waziri wa ardhi atanitetea katika hili. Naomba sheria zifuatwe. Hatutakuwa na kumwonea mtu, lakini tunachohitaji kila mmoja azingatie sheria. Haiwezekani shamba moja na watu wameshalipwa fidia, wengine wanadai kwamba ni maeneo yao. Sasa na wale, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sorry, huenda ukawa mkuu wa mkoa, maana ulimi huwa haukosei. Wale ambao wanadai katika eneo moja kwamba ni maeneo yao, watakapowekwa kwenye kile kiwanja ikajulikana kwamba wamedanganya, mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, sorry, na kukabidhi, kwa sababu itakuwa ni kero ambazo hazina msingi. Haiwezekani kiwanja cha square mita 3000 lakini wako watu zaidi ya wanne watano wote wanadai na kila mmoja anasema na umiliki wa pale. Na kwa eneo ambalo wamechukua Bugando walishalipa fidia. Kama kuna mtu pengine hakuridhika na fidia, alitakiwa kulalamika kwa mthamini mkuu wa serikali, akaenda akatoa vielelezo vyake. Lakini leo hii ni mwaka zaidi wa 10 na toka wamechukua kile eneo, mtu leo anakuja analalamika kwamba anadai fidia. Haingii akilini. Ni namna tu ya kutaka pengine kuendeleza migogoro ambayo haina maana, kwa sababu mimi natambua fidia ziko kwa mujibu wa sheria, na bahati nzuri mwaka jana tume review ile sheria, imerekebishwa, imeanza kutumika mwezi wa 4 mwaka huu ambao umekwisha Juni, kwa maana ya 22 23. Sasa 23 24 tunatumia hiyo sheria ambayo ilirekebishwa na imeanza kutumika Aprili kwa maana ya mwaka huu huu, na inazingatia soko, inazingatia namna nyinyi mnavyouziana, na kwa uratibu wa nchi hii kila eneo thamani yake inafahamika. Na ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona changamoto nyingi katika Wizara ya Ardhi, kwa mara ya kwanza tumepata pesa nyingi kuliko nyakati zote. Mwaka jana fedha ya maendeleo ilikuwa bilioni 27. Leo tunapoongelea tuna bilioni 82 ambazo zimewekwa kwa ajili ya maendeleo. Ni namna gani anajali sekta hii? Kwa sababu tunajua ardhi ndio wezeshi. Usipoipanga vizuri, usipoweza kuipima vizuri, usipoweza kumilikisha vizuri, changamoto lazima zitakuwepo. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo tu. Tumepata pesa mkopo wa 45 sawa sawa na US dola milioni 150 zinakwenda kuweka miundombinu katika mikoa yote 27, na tunaingia kwenye mfumo wa kidijitali, tunatoka kwenye analogia. Manake ni kwamba hakuna mtu atapata double allocation kwenye eneo. Akishaingia kwenye mfumo, mtu wa kwanza ndio huyo huyo, hapata kuwa na double allocation. Na hii yote ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ameiwezesha wizara tuweze kufanya kazi hiyo. Kama hiyo haitoshi, kuna milioni 65 elfu US dollar ambazo nazo zinakwenda kuboresha upimaji. Kitafunguliwa mwezi wa 8 na tunategemea Mheshimiwa Rais atakifungua, ambacho kimejengwa na wenzetu wa Korea. Kitasaidia katika swala zima la upimaji. Maanake ni kwamba tutaweza kuwa na zile ramani za msingi kwa nchi nzima. Huwezi kuipima ardhi yako bila kuwa na ramani za msingi.
Na ndio maana ardhi ya Tanzania mpaka tunavyoongea imepimwa kwa kiwango cha asilimia 25 tu, 75 yote haijapimwa. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameliona hili, na ndio maana tunasema sasa kero za ardhi zinakwenda kuisha. Mfumo unaokwenda kuwekwa sasa hivi, tunazo halmashauri 44 tunazoanza nazo katika mikoa 16, lakini mwisho wa yote ni mikoa yote itaingia. Subira, niwaombe tupewe muda tuweze kuifanya kazi hiyo, lakini wakati tunasubiri, niwaombe wananchi, tumejenga kwa haraka, kwa kasi, tunajenga mpaka kwenye maeneo ya mabonde. Kwa mfano, anayesema kwamba wamenyimwa wanaambiwa ni bondeni. Kwa vyovyote vile, eneo kama ni hatarishi, ni kwa usalama wako pia. Kuna watu wanakufa kwa mafuriko, na sasa hivi miundombinu mingi imeharibika. Tunajaza takataka kwenye mitaro, kwenye mito, kwenye mifereji. Mwisho wa siku mvua zikinyesha, na kwa sababu mazingira yameharibika, mafuriko yanatokea. Mara ngapi watu wanaingiliwa maji kwenye nyumba zao? Lakini ukiangalia mfumo mzima wa maji, kuna mahali tumeziba. Sasa wewe utakayekuwa kwenye korongo leo ukipimiwa, kesho mvua ikanyesha ukakumbwa na mafuriko, si utalaumu serikali? Kwa kinacho
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.